Ya kilele cha kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3 wa kila mwaka. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kyerwa tumejipanga kama unavyoona, tuko vizuri, wamama wameelimika, wamama wanaendelea kupata elimu, wamama wanaendelea kupata elimu za afya, elimu za kijamii, elimu za kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kusema hayo nashukuru sana na karibu sana kwenye maadhimisho yetu.
Sisi wanawake wa wilaya ya Kyerwa tunaiomba serikali yetu sikivu na wadau kushiriki katika kuhakikisha kuwa changamoto zinazowakabili wanawake na wasichana zinatatuliwa ili kuleta usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu. Ndugu mgeni rasmi, tunamaliza kwa kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu pamoja na kazi nyingi ulizoziacha ukakubali kuja kujumuika nasi.
Tuliamua kina mama angagamba mpulire.
Tuko pamoja mama.
Amina. Wanawake, kumbukeni mwaka 2024 tuna jambo letu. Mnalifahamu?
Ndio.
Nina maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo nawahimiza kushiriki kikamilifu na kugombea nafasi za uongozi kwa ngazi zote zitakazotangazwa. Ndugu wananchi na kina mama, naomba kumuunga mkono kwa nguvu Rais Mama Samia Hassan kwenye uchaguzi 2025, maana ametuheshimisha sisi wanawake, ameonyesha kuwa tunaweza, hakuna jambo linalotushinda kwenye uongozi. Mfano, angalia mimi mkuu wa wilaya nilivyo hapa. Mkuu wa wilaya Kyerwa ni mwanamke, mkuu wa mkoa wa Kagera ni mwanamke, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Nani kama mama?
Hakuna.
Mtendaji wa kata Kyerwa ni nani hapa?
Ni mwanamke. Ndio.
OCS Nkwenda, mmemwona? Mama, simama wakuone kwa mara nyingine.
Lakini
Anapendeza apendezi?
anapendeza.
Msinyanyasike wakati mna kiongozi wa usalama.
Amina.
Anayesoma risala hili mnamwona?
Ndio.
Ninapendeza sipendezi?
Unapendeza.
Afya inatosha.
Hey.
Baada ya kusema hayo machache, nawashukuru tena kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Niko pamoja nanyi katika kuhakikisha ustawi wa maendeleo ya wanawake wilayani hapa unaimarishwa kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wanawake oye!